Jina la Bwana libarikiwe sana.
Let the name of the Lord be blessed.
Naona pendo la Mungu limefunika.
I can see the love of God has covered us.
Haleluya. Naomba ukae kwenye kiti chako cha utumishi.
May you sit, please.
Mungu wetu ni mwema, ametupa nafasi tena siku ya leo.
Our God is good. He has given us this opportunity.
Kila siku na kila wakati, wakati neno linahubiriwa,
Every day, every time when the word is being preached,
huwa haliwezi kupita bure.
it cannot bypass without nothing.
Lazima liende kwa mtu fulani.
It must go to someone.
Kila wakati ninaposimama kuhubiri,
Every day, every time I stand to preach,
huwa nasema Mungu kwanza hubiria mimi.
I say first, God, please preach to me first.
Nina uhakika kwamba usiku wa leo
I am sure tonight,
hata huko mikoani na nchi za nje
even in the regions and outside our country,
tutapata kitu ambacho Bwana amekusudia tupate.
we'll receive what God has intended us to receive.
Kama tulivyokwisha kuanza kueleza habari ya mwaka huu, mwaka 2019,
As we've started saying about this year of 2019,
na kama mchungaji kiongozi wa Mwenge alivyoendelea kusisitiza
as the senior pastor of Mwenge insists,
kwamba kuna mambo ambayo tunatarajiwa mwaka huu kuyapokea, mambo saba.
that's the 7 promises that we are going to receive.
Yale mambo yametamkwa na mtume na nabii katika madhabahu hii.
Those promises were spoken by apostle and prophet in this altar.
Kila jambo linapotamkwa katika unabii
When everything is being spoken in prophecy,
huwa ni muhimu sana kuzingatia mambo fulani.
it's very keen to take heed on it.
Unaweza ukatamkiwa neno la kinabii,
Yes, a prophecy can be spoken up to you,
lakini kama usipolifanyia kazi
but if you do not walk on it,
linaweza likapita hivyo hivyo na mwaka ukakatika na ukaona wewe uko kwenye mateso zaidi.
it may bypass you, and the year will end, and you'll see that you're still in suffering.
Lakini nina uhakika kwamba neema ya Mungu iko pamoja na sisi.
But I'm sure the grace of God is upon us.
Mungu atawatembelea watu wake
God will minister to everyone according to the word of God that was spoken.
kama neno la Bwana lilivyosema. Leo ninataka nizungumze habari ya mahusiano ya wanadamu.
Today I want to speak about the relationship of humans.
Na tutasoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 25 mstari wa 34 mpaka 40.
And we read from Matthew chapter 25.
Mathayo mlango wa 25 mstari wa 34 mpaka 40.
Matthew chapter 25, verse 34 up to 40.
Biblia inasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Bwana na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Na ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
The word of God says from Matthew chapter 25, from verse 34 to 40. Then the king will say to those on his right, Come, you who are blessed by my Father, Take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world. For I was hungry and you gave me something to eat. I was thirsty and you gave me something to drink. I was a stranger and you invited me in. Verse 36. I needed clothes and you clothed me. I was ill and you looked after me. I was in prison and you came to visit me. Then the righteous will answer him, Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you something to drink? When did we see you a stranger and invite you in, or needed clothes and clothe you? When did we see you ill or in prison and go to visit you? The king will reply, Truly I tell you, whatever you did for one of the least of these brothers and sisters of mine, you did for me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tupungiane mkono namna hii.
Wave your hand like this.
Haleluya. Mwangalie jirani yako kushoto na kulia.
Look at your neighbor on the left and on the right.
Mwambie wa kushoto kwako wewe ni mtu muhimu sana.
Tell him you are a special person.
Na mwambie wa kulia kwako wewe ni mtu muhimu sana.
Tell your right hand person that you are very special.
Na umwambie kwamba uliletwa duniani kwa kusudi.
And you are brought here on earth for a purpose.
Kwa hiyo kila mtu ajisemee mwenyewe, mimi ni mtu muhimu sana.
Everyone should say, I am very precious and important.
Nimekuja kwa kusudi duniani.
I came for a purpose on this world.
Kwa hiyo nipo hapa kwa kusudi.
So I am here for a purpose.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let the name of the Lord be blessed.
Mahusiano ya wanadamu
Relationship of men
ni ya muhimu sana katika ufalme wa mbinguni.
are very important to the kingdom of God.
Mahusiano yetu sisi kwa sisi
Our relationship between us
yana umuhimu sana katika ufalme wa mbinguni.
are very important in the kingdom of God.
Mungu yuko mbinguni,
God is in heaven.
yeye anatumia wanadamu tulioko duniani
He uses men who are in this world
ili sisi tuwe na mahusiano sisi kwa sisi,
so that we can have relationship,
ili atimize makusudi yake duniani.
so that he can fulfill his purpose on earth.
Lazima sisi tuwe na mahusiano sisi kwa sisi.
For us, we should have relationship,
Na mahusiano haya ili yafanyike,
so that for this relationship to occur,
lazima kuwe na upendo.
there must be love in it.
Mahusiano yetu sisi kwa sisi hayawezi kukamilika kama hakuna pendo la Mungu.
Our relationship between us, it cannot be fulfilled if there is not the love of God.
Pendo la Mungu ndilo linaloweza kutufanya sisi tukahusiana.
The love of God that can make us, we can have a relationship.
Lakini kwa nini kumekuwa na ugumu sana katika mahusiano yetu?
Why there is hardship in relationship?
Kwa sababu kila mtu amezaliwa kwa jinsi yake
Because everyone was born on his own way,
katika familia aina yoyote.
in their own family.
Mara nyingi nazungumza neno hili nikifundisha hata kwenye masuala ya ndoa,
Most of the time I speak when I teach in the marriage counseling.
kwamba ukiona kwenye ndoa yako umezaa mtoto wa kike,
If you see in your marriage you've given birth to a girl,
lazima ujue umeshazaa mke wa mtu.
make sure and understand that you have given birth to a wife of someone.
Ukizaa mtoto wa kiume,
If you bear a boy,
umezaa mume wa mtu.
you have bear a husband of someone.
Kwa hiyo inategemea wewe mzazi
So it depends on you parents.
unamleaje huyu mke wa mtu
How do you nurture this wife of someone when she's still very, very young?
kakiwa bado kadogo kabisa. Je, kanalelewa kwamba kakafae kama mke?
Are they nurtured to be a good wife?
Je, kale katoto ka kiume
Oh, the child,
kanalelewaje ili kakafae kuwa mume wa mtu?
the male child, how is he nurtured to be a husband of someone?
Na ndio maana unaona kesi nyingi katika nyumba na katika familia nyingi,
That's why you can see many cases in many houses and in many
watu wanaishi katika maumivu sana,
people are living in very painful,
kwa sababu tangu akiwa mtoto mdogo
because since they were a child,
amekutana na hasira na mateso na kupigana.
tormentation, suffering, and fighting, he has encountered them.
Kwa hiyo wakati anapoendelea kukua, ndani ya moyo wake kuna jawa na uchungu na hasira.
So as they grow up, in their heart, In their heart, bitterness and angry become in
kupitia kule ambako amezaliwa.
through where he or she was born.
Na kadiri anavyoendelea kukua, anaenda kukutana na jamii ya watu mbalimbali.
As he continued to grow, he got to a society of different people.
Kwa hiyo anaweza akaenda shule, hata atakapoanza shule ya msingi,
He may go to school. When they started
atakapokuwa shule ya msingi,
primary school,
anapokutana na wenzake kule shuleni,
when he meets his friends at school,
anaweza akawa kikwazo kwa sababu ya tabia ambazo amekuwa nazo.
he can be a stumbling block because of the habit that he has.
Na wakati mwingine watu wenzake wanaweza kuwa wanamkimbia.
Even their friends could run away from him.
Kwa hiyo wakati mwingine anaona ananyanyapaliwa.
Other time they see that they are being despised.
Lakini tatizo sio yeye.
But the problem is not him or her.
Tatizo ni mahali fulani alipolelewa napo.
The problem is where he was brought up.
Kwa hiyo unakuja kuona shetani anapata nafasi kubwa,
You can see that the devil gets a greater chance
mioyo ya watu inakaa katika hali ya machungu
that heart of people dwell in angerness
na katika hali ya hofu
and in fear
na katika hali ya hasira.
and in angry.
Hata tukiangalia hapa sasa, tunaweza kuwa tumeokoka, lakini kuna mambo fulani katika mahusiano yetu sisi kwa sisi.
Even if you look here, maybe you can be saved. But there are some things in our relationship between us.
Kuna watu wengine hawapendi kabisa kukaa na watu fulani
People don't want to live with other people or to sit with other people because of that character or habits that are there.
kwa sababu ya zile tabia zilizopo. Kuna watoto wengine hawajawahi kuambiwa kabisa na wazazi wao
There are children that have never been told or spoken by their parents that my child, I love you.
kwamba mwanangu nakupenda. Kwa hiyo tangu alipokuwa ananyonya
So while she was still breastfeeding,
anaweza akakosewa na mzazi wake
maybe they can be mistaken by their parents.
hata anapoendelea kukua, na mtoto anajua kabisa baba amenikosea
As they grow up, and the child knows that the father has wronged him or the mother has wronged that child.
au mama amenikosea, lakini hajawahi kusikia mzazi
But he have never heard the parent
akisema mwanangu nisamee,
saying, my child, I am sorry.
nimekukosea.
I have done wrong to you.
Kwa hiyo hajawahi kusikia habari ya toba.
They have never heard about any repentance or forgiveness.
Kwa hiyo anapoendelea kukua hata yeye, hata kama akikosea, haoni sababu ya kusamehe.
So as they grow up, even if he done mistake, he doesn't seem to say sorry.
Haoni sababu ya kusema nimekukosea.
He doesn't seem to say that I've mistaken to you.
Tunakutana kwenye ndoa za watu wengi kwa sababu ya mazingira hayo ya kulelewa.
We meet in many marriages because of that surrounding of the how they are brought up.
Unaona mke na mume, yani kunakuwa kama kuna ufa mkubwa kabisa
You can see a husband and wife. It's like maybe there is a stumbling block between them
kwa sababu ya zile tabia ambazo ziko ndani yake.
because of the habit in them.
Sasa mambo haya yanapochelewesha namna ya kuhusiana sisi kwa sisi,
When there is delay in our relationships,
hata kama tunatamkiwa kitu cha kibaraka kanisani,
even if a blessing's been spoken here on church,
kinasikiwa kwenye masikio, lakini katika utendaji wa kile kitu
it's going to be heard in our ears. But in the doing or in the act, it's become difficult to do it.
inakuwa vigumu. Kwa hiyo ili tufike mahali
So for us to reach to a point
tupokee yale tuliyoahidiwa na Bwana
and receive what has been promised by the Lord,
kwa mwaka 2019, lazima tuangalie mahusiano yetu sisi kwa sisi.
2019, we should make sure and see about our relationship between us.
Biblia inasema
The Bible says,
unapokwenda kusali,
when you go to worship,
katika Marko mlango wa 11 mstari wa 25 na 26.
in Mark 11, 25 and 26.
Marko 11 25 26.
Mark 11, 25, 26.
Anasema kila unaposimama kusali,
It says, when you come to worship,
ukijua ya kwamba kuna mwenzako mmekosana,
knowing that maybe you have wronged someone,
anasema usamehe.
he said, forgive.
Na anasema kama usiposamehe,
And he said, if you do not forgive,
hata Baba wa mbinguni hawezi kusamehe wewe.
even our Heavenly Father will not forgive you.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunashindwa kuyapokea
So there are many things that we tend not to receive
kwa sababu hatuchukui hatua
because we don't take action
ya kusamehe wale ambao wametuumiza.
to forgive those who have hurt us.
Kwa hiyo mahusiano yetu sisi kwa sisi
Our relationship between us are of very important.
ni ya muhimu sana. Nakumbuka mwaka fulani, hii sio hadithi, ni ukweli.
I remember some years, this is not a story, it is, but it's a true story.
Kuna mtu alitoka Kigoma na train.
Someone came from Kigoma with the train.
Kulikuwa ni bosi alikuwa anatoka Kigoma anakuja Dar es Salaam.
He was the boss coming from Kigoma to Dar es Salaam.
Alafu kwenye treni alikuwepo mtu ambaye Amemaliza mafunzo anakuja Dar es Salaam kuripoti ili aingie kazini.
And in the train there was also a passenger who has finished his training. He's coming also from Kigoma to Dar es Salaam, reporting to work.
Sasa wakati walipoingia kwenye train,
So when they were on the train,
yule bosi alikuwa amekaa kwenye kiti chake.
the boss was sitting on his seat.
Kwa yule kijana, kwa sababu ya ujana,
Now, because of that young man, because of the youngest, his youngest,
akaanza kubishana na yule mzee pale kwenye train.
he started arguing with the boss.
Sasa wakati walipokuwa wanabishana,
While they were arguing,
kuna mambo yalitokea pale.
something happened there.
Kwa yule kijana akaanza kuongea maneno ya ovyo sana.
So the young man was speaking rubbish to that boss.
Akamfanya yule mzee kama kitu kidogo sana.
And he made him like a normal thing. He made that old man like a normal thing.
Sasa wameendelea, wamesafiri usiku, mnajua ni kama siku tatu kufika Dar es Salaam.
They continue through the journey.
Wamefika Dar es Salaam.
Then they reached to Dar es Salaam.
Kwa hiyo yule bosi akaenda ofisini kwake,
So the boss went to his office,
na yule kijana anaenda kuripoti kazini,
and the young man is going to report on duty.
na hakujua kwamba yule bosi
And he didn't know that that boss is where he's going to report to work.
ndiko anakokwenda kuripoti. Kwa hiyo sasa alipokuwa amefika ofisini,
So when he reached to his office,
akamwona yule secretary pale reception.
he saw the secretary at the reception,
Akamwambia ninatamani, akaonyesha vyeti vyake,
and he gave us his certificates.
akasema nataka kumuona boss.
And he said, I want to see my boss. Can you see that?
Kwa hiyo akasema basi ingia mlango huo.
So he said, the secretary said, okay, go in.
Ila anafungua mlango,
When he opened the door,
anakutana na uso wa yule mzee walikuwa naye juzi.
he found out that that boss that they were on the train,
Alipoona
when he saw him,
akarudisha mlango, akarudi nyuma.
he came back and closed the door.
Sasa aliporudi nyuma, yule secretary akamuuliza kwani kuna nini?
So when he came out, the secretary asked, what's wrong?
Akasema naomba tu niitie watu kadhaa niseme kitu.
He said, can you call some people so that I can speak something?
Akasema huyu mzee ambaye yuko ofisini,
He said, the old man that is in the office,
juzi nikitoka Kigoma tuligombana naye
yesterday when we come from Kigoma, I had some misunderstanding with him.
na sikuelewa kama anafanya kazi hapa.
And I didn't know that he was working here.
Kwa hiyo naomba niombe msamaha kwake.
So I want to ask for forgiveness from him.
Kwa hiyo akawaita baadhi ya watu watatu pale,
So he called 3 to 4 people,
wakaingia ofisini kwake,
and they went into the office together.
wakamwambia kuna kijana huyu hapa amekuja anasema anahitaji kuomba msamaha kwako.
And they said that there's a young man who came in your office and he wants to seek forgiveness to you.
Wakakaa kwenye kiti, akamwambia hebu eleza ni kitu gani ambacho unaomba msamaha.
When they sit, the old man said, okay, you speak. What forgiveness are you seeking for?
Akasema juzi tukiwa kwenye training tukitoka Kigoma nilikuona na nilisema maneno mabaya juu yako,
He said, when we were coming from Kigoma, I spoke bad words in front of you.
na mimi ndio nakuja kuripoti kazini,
And I'm coming to report on duty.
naomba unisamehe.
Please forgive me.
Yule mzee alikuwa muungwana sana.
The elder person was very justful.
Akasema najua ninyi vijana wakati mwingine hamuelewi utakutana na nani.
He said, you young boys or young men, you don't know who you will meet.
Kwa hiyo kwa sababu huyu kijana akiwa hapa atakuwa na wasiwasi.
Because the young man, when he's at work, will be in shivering.
Kwa hiyo akambadilisha, akaingia ofisi nyingine, akaenda kufanya ofisi nyingine baada ya kukaa pale.
So he shifted him to another office instead of his office.
Hili jambo lilitokea.
This thing happened.
Kwa nini naongea mambo haya?
What am I speaking to you like this?
Wakati mwingine tunatendeana mambo ukifikiri kwamba yameisha.
Other time we do things and you just take it as it's finished.
Kila mtu unayemtendea jambo lolote,
Any action you take on someone,
elewa kwamba yule mtu ametoka kwa Bwana.
make sure and understand that that person comes from the Lord.
Mtu yeyote aliyoko duniani
Anyone who is on this earth,
ametoka kwa Bwana.
he has come from the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Inawezekana leo msiandike.
It could be maybe today you cannot write.
Haleluya. Inawezekana msifanye nini?
It could be today you may not write.
Mimi naongea mambo fulani ya mausia.
I'm speaking about something called relationship.
kwa sababu lazima tufike mahali pa kupokea yale ambayo tunatakiwa kupokea.
Because we have to reach to a point and receive what we're supposed to receive.
Kwa hiyo unaweza ukawa unakaa na mtu
So you can be staying with someone
ukamjibu vibaya unavyotaka,
and answer that person badly the way you want.
lakini bila kujua utashangaa umeingia ofisini kwake ama sehemu ya kazi yake,
But without knowing, you may enter into his office or to his workplace.
ama utaingia kwenye hoteli yake,
Or you may enter to his hotel.
ama unatamani kupata kazi utaingia kwenye kazi yake.
And maybe you need employment and you want to go to his company.
Kwa hiyo Mungu anachotamani,
So what God desires,
anatamani sisi tu katika mahusiano yetu
He desires us in our relationships
tuwe katika umoja na ushirika wa kweli.
to be in one accord.
Haijalishi unamjua mtu ama humjui mtu.
It doesn't matter you know someone or you don't know someone.
Wewe unachofanya unamsaidia yule mtu
What you do, you help that person for what the person needs.
kwa lile analolihitaji. Kwa hiyo tunapofanya hivi, Mungu anaona ya kwamba ile kazi anayoifanya duniani,
So when we do that, God sees that the work that He is doing on earth,
anamuona mtu yuko duniani anafanya ile kazi,
He can see a person on earth doing that work,
akiambukiza lile pendo la Mungu kwa rafiki yake.
transpiring that the love of God to another person.
Kwa hiyo ili tufike mahali pa ushindi wa kupokea yale mambo saba,
For us to reach to victory and receive the seven promises,
tuangalie tabia zetu sisi za mahusiano yetu sisi kwa sisi.
let us look at our characters and our relationship between us.
Sisi wanadamu tuna utashi,
As human, we do have to speak.
tunajua jema na baya.
We know what is good and what is bad.
Kwa hiyo unapomtendea mwenzako baya,
So when you do wrong to someone, he feel or she feel pain.
anasikia maumivu. Ukimfariji na kumpa jambo la furaha,
If you comfort them and give them a happy, and that person become joyful.
anafurahi. Kwa hiyo mtu atakapoumia kwa sababu ya wewe,
So when someone is suffering because of you, it means you have made God suffer.
maana yake umemuumiza Mungu. Mungu ameumia kwa sababu wewe umemuumiza yule mwingine jirani.
God becomes in pain because you have suffered someone.
Kwa hiyo ndio maana tunazungumza kupitia familia zetu pia,
That's why we speak through our families.
kwamba tusipoziangalia familia zetu, hata wale wa nyumbani mwetu,
Even if we do not look at our family, even those at our household,
yale mahusiano yetu mimi na mke na watoto,
the relationship between a wife, husband, and the children,
yale tunapoongea na kusameheana
how we speak and forgive each other and counsel each other.
na kushauriana, kama tusipoangalia kwamba tunapokaa pamoja
If we look that when we sit together,
kuna watu wanaumia katika ile familia,
the other people are in pain in that family.
wanasababisha hata tutakapokutana katika mkutano mkubwa wa ibada,
They cause even when we gather together for service,
kwa sababu kwenye familia fulani kuna maumivu
because in certain family there's pain,
na familia nyingine kuna maumivu.
and the other family there's also pain or suffering.
Kwa hiyo tunapokutana pamoja,
So when we meet together,
yale madhaifu ambayo tuko nayo yanasababisha na watu wengine wanaambukizwa yale.
the weakness that we have will cause other people to receive those suffering or those pain.
Kwa hiyo usiku wa leo
So tonight,
tunakwenda mbele za Bwana,
we are going before the Lord, asking the Lord,
tumwambie Bwana, katika madhaifu ambayo nimekuwa nayo,
in the weakness that I have,
katika ile hali ya kutokusamehe,
in the nature of not forgiving,
katika ile hali tabia ya kutowapenda wengine,
in the nature of not loving other people,
nataka kuanza kwa upya ili nikafanikiwe kupata lile nililokusudia kupata.
I want to start afresh so that I can receive what is purpose to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tumeona katika mlango tuliosoma,
We have seen in the chapter that we read,
Yesu anaonyesha jinsi wakati ule wa mwisho itakavyotokea.
Jesus is revealing to us at the last time what will happen.
Ameeleza, anasema ya kwamba atawabagua kama kondoo na mbuzi.
He says he will separate them as sheep and goats.
Na anazungumza tofauti ya wale walio mkono wa kulia na mkono wa kushoto.
And he's speaking different for those who are in the left hand and those who are on the right hand.
Na yale mambo alipokuwa anaongea ni mambo ya kawaida tunayotendeana hapa.
While he was speaking, these are normal things that we do to each other.
Lakini kumbe unaona kuna jambo kubwa sana katika ufalme wa mbinguni.
But you can see there's a big thing in the kingdom of God.
Akawaita wale walioko mkono wa kulia,
He called them those on the right hand side.
akasema, njoni kwangu ninyi mliobarikiwa,
Said, come to me those who are blessed.
nendeni mkaurithi ufalme wa Mungu.
Go and inherit the kingdom of God.
Akaanza kueleza yale walioyafanya.
He starts speaking to what they did.
Ni mambo ya kawaida ya sisi kwa sisi.
The small things between us.
Akaanza kueleza kwamba nilikuwa na njaa mkanipa chakula.
He started to say, I was hungry and you feed me.
Kuna watu wengine katika tabia zao
Other people in their habit,
wamezaliwa katika malezi ya unyimi,
they have been born selfish.
ni wanyimi kabisa.
They are so selfish.
Yaani akiona mgeni anasikia kukasirika,
When they see visitors, they feel to be angry.
hata kama alikuwa na chakula,
Even if they had food,
yaani atakificha hapo.
they will take it aside.
Halo, kuna watu wako hivyo kabisa, wamezaliwa wamelelewa hivyo, hawajui kukaribisha mgeni, hawajui kukaribisha hata kama ni chai.
There are people are like that. Truly, they've been born so and they're like that. They don't know how to welcome a visitor. They don't even want to give food to others.
Anaweza kawa na kitu hapo ndani, mgeni atafika na ataenda.
They may have something in their house when the visitor comes or the guest, and the guest will leave.
Anasema nalikuwa na njaa ukanipa chakula.
Say, I was hungry, but you fed me.
Sasa unajua, nadhani wale walikuwa wanajiuliza maswali.
They were asking themselves questions.
Huyu Yesu ambaye sasa yuko katika, anasema alikuwa na njaa.
This Jesus that says that he was hungry.
Na Yesu anazungumza kwenye Biblia, anasema yeye anatuita sisi ni ndugu zake.
Jesus on the Bible says he called us his relatives.
Yaani wewe ni ndugu wa Yesu.
That you are the relative of Jesus.
Kwa hiyo Yesu yuko ndani yako.
That Jesus is in you.
Kwa hiyo wewe ukitembea ndio Yesu huyo.
So when you walk, that's Jesus walking.
Kwa hiyo mimi nikimtendea huyu vibaya,
So if I don't do wrong to this person,
naweza kujua tu namtendea huyu
George, maybe I can think that I'm doing wrong to Pastor George.
mchungaji George. Naweza nikawa namtendea George tu, huyu George.
I can just look him at just George.
Namfanyia tu hivi.
I'm just doing wrong to him.
Kumbe katika ufalme wa mbinguni
But in the kingdom of heaven,
George ameunganishwa na mbingu.
George has been connected with heaven.
Kwa hiyo lolote ninalomfanyia huyu
So whatever I'm doing to him, I am doing to the one above.
namfanyia yaliye juu. Akazungumza vitu vya kawaida kabisa.
He spoke so tiny things.
Akasema nalikuwa na kiu ukanipa maji nikanywa.
He said, I was thirsty, but you fed me.
Nalikuwa mgeni
I was a guest,
ukanikaribisha.
and you invited me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise Jesus.
Wangapi wanakimbia wageni wakifika?
How many of you do you run when visitors come to your home?
Anasema nalikuwa mgeni.
He said, I was a stranger.
Na nimejifunza mambo haya, Mungu anapotaka akuone kama unaelewa yule aliyoko mbele yako ametoka kwa Bwana,
I've learned so many times that if God wants to see you, you have understand,
anaweza kumleta mtu ovyo ovyo sana.
He can bring a person who maybe you despise.
Anaweza kumleta mtu ambaye hukufikiria.
He can bring someone who even you didn't think he will come to your place.
Alafu labda hata ukaangalia, huyu naye nini?
And then you may look and say, what is this person doing here?
Sina mahali pa kulala, ni mgeni kabisa hapa.
He said, I don't have somewhere to sleep and I am a guest around here, stranger around here.
Nafikiri nenda ulizia huko mbele wanaweza kukupa mahali pa kulala.
You can tell him, okay, you just go there and you'll find someone, or they will seek someone for you to sleep.
Kumbe Yesu mbinguni anasema, okay.
So Jesus in heaven will see. He said, okay.
Kwa hiyo umemfukuza.
So you have chased that person.
Anasema nalikuwa mgeni
He said, I was a stranger,
ukanikaribisha.
but he invited me.
Anasema nalikuwa uchi
Said, I needed clothes,
ukanivisha.
and he clothed me.
Nalikuwa mgonjwa
And I was ill,
ukaja kunitazama.
and you looked after me.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtume na nabii
I thank God because of apostle and prophet
aliyeweka timu ya kutembea mahospitali,
that he has put up a team to walk into hospitals.
na wengi wamefarijika kwa ajili ya hilo pia,
So many have been comforted because of that.
kwa sababu kuna wengine wako kule hospitali hana hata ndugu,
Because there are others in hospital, they don't have any relative.
amekuja pale, yani ni kama anabaki anaangalia macho, si nani ataniona.
They just came for themselves, just looking, who will see me?
Lakini watumishi wa Bwana, mnapopita kwenye yale mawodi na kumuona mtu kama yule,
But servant of God, as you go through the wards,
ni kama anaona na kunywa maji
it's like they're having a drink
yenye kutuliza kiu yake.
that will conquer that thirst.
Kwa hiyo unaona kwamba wale wagonjwa walioko hospitali,
So you can see the sick people in hospitals.
unapotembea ukiwa mzima, unaona uko sawa kabisa.
When you are walking and you just see yourself, you are normal.
Lakini utakapougua na kulazwa,
When you become ill and be admitted to hospital,
ndipo unapoelewa watu wanapata shida gani.
that's where you understand how people are troubled.
Kwa hiyo akazungumza kwamba nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama.
Then he said that I was ill and you looked after me.
Na pia akasema nalikuwa kifungoni
And he said I was in prison and you came to visit me.
mkaja kuniona. Pia tunaona kumeundwa timu ya magerezani,
And we have seen the team that goes to prisons.
na kuna wengi ambao wamekwisha kubadilika na kuokoka na wametoka.
And many of them have already been changed and also been released.
Kwa lugha nyingine tungeweza kusema kwamba wale watu wana shukurani kubwa mno kwa sababu ya wale waliokwenda kuwaona.
In other words, those people who were released can say they have a thankful heart because of those who went to the prisons, servant of God.
Sasa wale walioambiwa kwamba nilikuwa na shida hizi na ninyi mkanihudumia,
So those who were told that I have this kind of problems and you ministered to me,
wakauliza wakasema, ni lini Bwana tulipokuona una shida hiyo?
they asked Jesus, it was when did you come and we serve you?
Yesu akazungumza akasema, pale mlipomtendea kati ya ndugu zangu wale walio wadogo,
Jesus said, whatever you did to those least brothers and sisters,
mlinitendea mimi.
you did it to me.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo watu wengi wana shida duniani,
There's so many people who have so many troubles.
wanangojea ndugu zao wapate kuwasaidia.
They are waiting for their relatives to help them.
Kwa hiyo kama tusipochukua hatua hii,
So if you do not take this initiative,
tunachukua hatua ambayo wale wa pili walivyotamkiwa,
we take this step, we may be like the second
wale walioko mkono wa kushoto,
for those in the left-hand side.
wao waliambiwa kwamba nalikuwa na njaa hamkunilisha.
They were spoken to that I was angry and you didn't feed me.
Nao wakauliza swali lile lile,
And they also asked the same question.
ni wakati gani tulipokuona uko hivyo hatukufanya?
What time did we see that you are like that and we didn't do?
Akasema ni wakati ambapo hamkuwatendea wale walio wadogo,
He says, because of you didn't do to the least, and you did it to me.
mlinitendea mimi. Kwa hiyo akawaambia sasa, ninyi nendeni kwenye moto wa milele.
And he said you should go to the everlasting fire.
Kwa hiyo unaona mambo haya ambayo tunahudumiana sisi kwa sisi
So you can see the relations that we have.
yana sehemu kubwa sana katika ufalme wa mbinguni.
It have a great appointment before the Lord.
Inawezekana hata ulipokuwa unakuja mkesha, unapokuja kwenye mkesha,
It could be there, maybe you are coming to this vigil night.
kuna mtu alitamani aje pamoja na wewe,
Someone desire to come with you to this vigil night.
lakini inawezekana hukumjibu vizuri.
Maybe you didn't respond to that person properly.
Kwa hiyo akashindwa kuelewa uzuri wa kwenda mkesha.
So they didn't come to the vigil night because they didn't understand the goodness of it.
Na yule mtu anapoumia kwa sababu umemfanyia hayo,
If that person is in pain because you did so,
yale madhara yanakuja kwako.
then those problems come to you.
Kwa hiyo kila nafasi au sehemu uliopewa katika utumishi wa kazi yako,
So any position that you are given in your servanthood,
eneo lolote la utumishi ulionayo,
any position that you have,
yote nafasi hiyo ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
that position is for the kingdom of God.
Unaweza kuwa mwalimu wa shule ya msingi,
You can be a primary teacher.
na kama mwalimu, je, wale watoto unawahudumiaje?
As a primary teacher, those children, how are you serving them?
Wale watoto ni wa Mungu.
Those scholars or those children come from God.
Kwa hiyo si tu yule mhubiri anayehubiri,
Not that only the preachers who preach.
lakini mtu yeyote anayefanya kazi mahali popote,
Anyone who is working anywhere,
kadiri anavyohudumia huyu anayekuja mbele yake,
the way they serve to those who come before them,
kama anahudumia katika pendo,
if they're serving in love,
anaonyesha lile pendo la Mungu,
he shows or she shows the love of God.
basi atapata thawabu.
Then they will get their reward.
Kwa mfano, wewe ni daktari au nesi,
For example, maybe you're a doctor or a nurse.
unafanya kazi.
You are working.
Je, unawapokeaje wale wanaokuja kwenye sehemu yako ya kazi?
How do you receive those who come in your work area?
Lugha gani unaitumia kwa wale watu?
What language do you use to them?
Ile lugha unayoitumia ndio inakwenda mbele za Bwana.
The language that you use. That's the language that goes before the Lord.
Kwa sababu yule mtu akiumia
So when that person becomes
kwa sababu ya lugha uliyoitumia,
painful because of the language that you use, that painful nature
maumivu yale yanafika kwa Bwana.
Kwa hiyo wewe unakuwa kwenye hatia fulani.
Goes to the Lord. And you become into guilt.
Kwa hiyo ni vizuri kila mtu katika eneo lake la kazi,
So it is better for any person in his position.
angalia wale watu unaokutana nao.
Look at those people that you meet,
Yule mtu unayemhudumia unaweza ukapata faida kesho yake.
the person that you serve. You can have a benefit the day after tomorrow.
Wanasema kila mtu unayekutana naye na kumhudumia vizuri,
They say when you meet someone and you serve that person properly,
maana yake unaiandaa kesho yako wewe iliyo nzuri.
it means you are preparing your future.
Unapomhudumia mtu
When you serve someone in love, even if you don't not know that person, you have never seen that person, maybe their troubles
katika pendo, hata kama humjui, hujawahi kumuona, labda na usumbufu wowote. Kuna wengine kwenye kazi zao wanakuja watu ni wasumbufu,
in their work, someone you see some coming, they are troubled.
lakini wewe unatumia lile pendo la kumsaidia.
But you are using the love to help that person.
Basi maana yake wewe unaiandaa kesho yako.
It means you are preparing your future.
Kesho yako itakuwa ni kesho ya baraka,
Your future will be a future of blessing
kwa sababu huyu amekwenda akiwa na furaha.
because the person you serve has gone happily or joyful.
Kwa hiyo eneo lolote la utumishi unaofanya kazi,
So any servant position that you are working, even if you're the president of this country,
hata kama ungekuwa rais wa nchi, bado rais wa nchi anahudumiaje watu?
how does the president serve his people?
Pendo lake ni nini kwa watu wanaohudumia?
What love do he have for those people?
Kwa hiyo kila mtu anaiandaa kesho yake,
So everyone is preparing his tomorrow.
na hiyo ndio baraka anayoweza kuipokea.
And that is the blessing that they may receive.
Naweza nikawa ni labda ni viongozi wa serikali,
Maybe you can be a leader in the government,
unaweza kuwa mchungaji kama mimi nilivyo,
or you can be a pastor like I.
unaweza kuwa askofu, unaweza kuwa cell leader.
You can be a bishop. You can be a cell leader.
Je, kwenye eneo unalowahudumia wale watu,
In your area where you serve those people,
lazima uweke tathmini.
you must have
Kuna watu wangapi waliojikwaa kwa ajili ya maisha yangu?
some opinion of how many have stumbled because of you.
Watu wote waliojikwaa kwa ajili ya maisha yako,
How many have stumbled because of the way of your life?
maana yake unaiharibu ile kesho yako.
It means you are destroying your tomorrow.
Wale watu wanaponungunika,
When the people murmur,
kama watu wananungunika kwa sababu ya mimi mchungaji,
if the people murmur because of I, the pastor,
na wananungunika kikweli
and they are gossiping truly
kwamba yale yaliyofanyika kweli hayakufanyika vizuri,
that what was being done was not done properly, and people are murmuring,
na watu wananungunika, maana yake ninaiandaa siku yangu ya kesho kuwa mbaya.
it means I am preparing my tomorrow to be bad.
Kwa hiyo kila mmoja kwenye eneo lake,
Everyone in their position, in their family,
kwenye familia yako, wewe na mume wako na mke wako, unaongeaje na mume wako?
you and your wife and your husband. How do you speak to your husband?
Unaongeaje na mke wako?
How do you speak to your wife?
Je, anasikia faraja kuwa na wewe
Does she or he feel that comfort to be with you?
ama anasikia kwazo?
Or they just look like you're a stumbling block to them?
Je, lile kwazo hatuwezi kulimaliza?
Though you can you not finish that stumbling block between you?
Kama mimi ndio tatizo, siwezi kumaliza tatizo ili mwenzangu awe na kicheko?
If I am the problem, can I not finish that problem so that my friend could have joy?
Kwa nini muda wote awe ni mtu wa huzuni?
Why all the time should be a person with sorrow?
Je, Mungu hajanionyesha kitu cha kubadilisha kuhusu maisha yangu?
God has not shown me something so that I can change my life.
Na kama unaelewa tatizo lako na labda umeshindwa wewe kujitoa,
If you understand your problem, then you can think maybe you cannot recover for yourself.
basi tafuta mtumishi yote akusaidia.
Look for a servant of God to help you.
Mwambie, mimi nina shida ya hiki, nina shida ya kiburi,
Tell him, I have this problem. I have pride in me.
nina shida ya kuweka mambo moyoni.
I do keep things in my heart.
Kwa hiyo mwambie mtumishi yote ambaye anaweza kukusaidia.
Tell any servant that can help you.
Ukilibakiza jambo hilo litakuandalia siku ya kesho mbaya.
If you put that thing in your heart, it will prepare a bad tomorrow to you.
Kwa hiyo lazima uangalie wewe na mke wako.
So you must look, you and your wife.
Kama ni mke, una shida gani?
If you are a wife, what problem do you have?
Ni tatizo gani ambalo huwezi ukaliondoa?
What problem that you cannot overcome?
Najua kuna watu wengine wako hapa,
I know there are people who are here.
wengine wanalia sana kwa sababu ya ile tabia alionayo.
Others are crying because of the habit that they have.
Anawaza, nawezaje mimi kutoka kwenye hii hali?
They're thinking, how can I overcome this problem?
Nataka nikwambie Mungu anaweza.
I want to tell you, God is able.
Mungu anaweza.
God is able.
Na hakuna lisilowezekana kwake.
And there's nothing possible to him.
Kuna watu kweli wanasikia mateso.
The other people, truly, they feel suffering.
Anajiuliza itakuwa nitafanikiwaje kutoka kwenye hii hali?
They are asking, how will I overcome on this situation?
Na tatizo halikuwa la kwake.
And the situation was not concerned about that person.
Tatizo limetoka huko nyuma kwa wazazi
The problem came from their parents through how they were brought up.
kupitia yale malezi. Lakini tunapokuwa ndani ya kanisa na ukajua una tatizo hilo,
But when we're in the church and you know you have that problem,
ongea na mtumishi yoyote.
speak to a servant of God.
Tatizo lolote ambalo liko ndani lisilotoka kwa urahisi,
And a problem that is inside you and it cannot come out easily.
wanasema ile dhambi inayotuzinga kwa upesi,
Say that the sin that entangles us easily,
ile huwa inahitaji shahidi mwingine wa kukusaidia, mtu mwingine akuombee.
it needs another witness to help you, so that another person will pray over.
Na nimeona watu wengi wakifunguliwa.
And I've seen so many people being delivered.
Kwa hiyo inawezekana hata wewe ukafunguliwa.
It could be today you may be delivered.
Unaweza ukaona baada ya kutoka
You can see after you come out from that,
unakaa na mke wako,
you sit with your wife
unaanza kushangaa, mbona tumetesana miaka yote?
and you become amazed. Why have we troubled us so many?
Miaka yote ni mateso.
We have been suffering all over the years.
Kufumba na kufumbua nimepona.
Blink of an eye, I'm healed.
Kwa hiyo hakuna jambo lisilowezekana.
Nothing is impossible.
Na ndio maana nasema tukielewa mambo haya,
So that's why I'm saying if we understand these things,
wakati tunapotazamia kuyapata yale mambo saba,
when we are looking for the seven promises,
wakati nimekazana kutoka kwenye vifungo vyangu,
that I am taking heed to come out of my bondages,
ndipo unaweza kuona uponyaji unatokea.
then that's when you can see healing coming to you.
Wewe baba na mama na watoto,
Your mother, the father, and the child, and the children.
inawezekana umeona watoto wako kabisa mnaangaliana vibaya na ninyi wazazi.
Maybe you can have that children and the parent don't have good relationship.
Wale watoto walikuwa wanazaliwa tangu kakiwa kadogo kachanga kabisa, mlikuwa mnakabeba wenyewe. Sasa limekuwa jitu mtu mkubwa.
That you gave birth to those children and you carry them and now they are grown up.
Wazazi wengine unaona wanaogopa kukaa na watoto na kujadiliana.
Other parents are afraid to sit with their children and have a conversation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Safari hii mwezi wa 12, ngoja nitoe ushuhuda kidogo. Haleluya.
This last year on December,
Mwezi wa 12 nilikuwa na familia nyumbani.
I went at home with my family.
Jambo hili lilinichukua kwa miaka mingi mpaka kukutanisha familia ya tulikozaliwa kwa baba kukaa pamoja.
It took me many years to gather all the family that were born from my father and sit together.
Nilikuwa na siku tatu tarehe 20, 21 mpaka 22 mwezi wa 12.
We have 3 days from the 20th up to 23rd of December.
Nilikuwa na ndugu zangu kama 70 hivi.
I had with my relatives like we were like 70.
Kwa hiyo tulikaa kama familia.
So we sat as a family.
Nilikuwa na mafundisho kwa muda wa siku tatu.
I had a teaching to them for 3 days.
Tulikodi ukumbi kabisa na kulipa.
I took a conference,
Kwa hiyo tulikuwa na vipindi, tunaanza asubuhi saa 2 mpaka saa 5 tunakunywa chai.
and we have lessons from 8 in the morning up to 11. Then we go break.
Tukitoka hiyo saa 7 tunaenda mpaka saa 9 vipindi.
Then we continue from 1 up to 3.
Tunapumzika kidogo, tunaingia mpaka saa 11:30 baadaye.
Then we take a break. Then we go on until 5:30 for 3 days.
Kwa muda wa siku tatu. Nimeona mkono wa Bwana.
I have seen the hand of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Napenda kushuhudia hili kwa sababu
I want to testify to you because
sisi kwa sisi
in us, if we minister or serve each other, God becomes happy.
tukihudumiana, Mungu anafurahi sana. Kwa hiyo niliandaa kitabu kadogo ambako niliwagawia familia wote,
So I prepared a small book that I offer to every family member,
kwa sababu nikifundisha hawezi kuandika. Kwa hiyo niliandaa kitabu ili tuwe tunapitia kitabu.
because when I teach, they don't know how to write. So I gave them those books.
Kwa hiyo mimi nilienda na watoto wangu na wakwe.
I went with my children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tuliweka wapishi walio tulikuwa tunawalipa sisi, ilikuwa hatupiki sisi, ni darasa.
We have chefs who were Cooking for us because we were just concentrating on the lessons.
Nikiongea hivi najua kuna watu watatamani kwenda kufanya,
If I speak like this, I know some will desire to go and do it.
kwa sababu kama ukiona ndugu zako hawakuelewi na hawaelewi,
Because if you see your relatives don't understand and they do not understand you,
hata kama unamtumikia Mungu
even if you're serving the Lord,
unakuwa katika maumivu fulani.
you just become in pain.
Tulipokutana siku ya Jumaa, ilikuwa ni Jumamosi jioni, sasa tulifanya ukombozi jioni.
When we met around on Saturday evening, then we had a deliverance service.
Lakini kabla ya ukombozi walikaa, kwa mfano mimi nilikaa na familia yangu, watoto mke wangu na watoto wangu sita,
Before the deliverance, we sat as a family. I sat with my children and my wife.
na ndugu yangu mwingine pale na pale, tuko kama 9.
And my other relatives stayed there with their family. We are like 9 family.
Kwa hiyo kila familia ilikaa na watoto wake.
That every family seated with their children.
Sasa kitu kilichotokea,
So what happened?
tulizungumza kwamba kila kwenye familia muongee na watoto wako. Pale uliumia mzazi, pale watoto mliumia,
We said that you children should speak to their parents, parents speak to the children where there was pain.
semeni moja kwa moja. Kulikuwa na ukombozi wa ajabu sana.
There was great deliverance.
Wakati mimi niko upande huu na mwingine pale, unaona kule vilio tu vinatokea pale, wanalia, ukombozi unatoka kwao.
While I'm here seeing the others are just crying, and you can see deliverance.
Wakaanza kusameana.
Then they start forgiving each other.
Watoto wengine walikuwa wamewatukana hata wazazi wao.
Other children have abused their parents.
Kwa hiyo kulitokea ukombozi mkubwa sana.
So deliverance took place.
Tulimaliza mkutano ule kwa ukombozi jioni saa 4 usiku saa 4.
When we finished that gathering around 10 in the evening,
Na uponyaji ulikuwa mkubwa sana.
and healing was of great.
Na asubuhi nikarudi Dar es Salaam.
And in the morning, I came back to Dar es Salaam.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni hiki:
What I want to say is this.
kama tukianza kujiandaa kuandaa familia katika kusameheana na kupendana,
If we start preparing the family in forgiveness,
tutasababisha uponyaji mkubwa sana
we will cause a great healing to occur
wa jamii inayokutana na Mungu.
of the society that gathered for God.
Kwa mfano, wewe baba umeponya familia yako,
Maybe you, father, you have healed your family,
na mwingine pale ameponya familia yake, na mwingine pale ameponya familia yake.
and another person has healed their family, and the other person has healed their family.
Kwa hiyo tukikutana, yale majeraha yaliyokuwa ndani kwa kila familia
So when we meet, those wounds that were inside in every family, they just disappear.
yanakuwa hakuna. Kwa hiyo watu wanaishi katika upendo.
So people live in love.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo ninatazamia kwamba katika hili nililolishuhudia
So I'm looking at what I've witnessed.
kuna watu wanaweza kulichukulia hatua.
There are people who take a step on it.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let the name of the Lord be blessed.
Sasa ndipo ninataka tuangalie yale mambo 7 ambayo mtume alitupa kwamba mwaka huu tutayapokea.
Now we are going to look at the 7 promises that our apostle told us we will receive.
Sitayataja yote, nataja matatu tu.
I will not speak about them all, but I will speak about 3.
Jambo la kwanza alisema kuna marejesho katika maisha yako.
The first thing said, there is great restoration in your life.
Na katika kitabu kile cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25 anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka
From Joel the second verse 25, that I will return those years
iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
that was eaten by the crawling locust and the scouring locust and the consuming locust. My great army that I send up more among you.
Haya mambo yalitumwa katika taifa la Israeli kwa sababu ya uovu.
This army was sent to the Israelis because of iniquity.
Sasa Mungu anasema sasa yale niliyoyatuma kwenu
So now God is saying, what I sent to you,
mimi mwenyewe nitaamua sasa na warejesha.
I myself have decided. I am restoring you.
Ndio maana ninasema tukiingia kasa kwenye toba sisi kwa sisi,
That's what I'm saying. If we go into forgiveness to each other,
Mungu akaona ile huruma tulionayo sisi kwa sisi,
God sees the mercy or compassion that we have between us.
yale yaliyokuwa yanatutesa Mungu anaenda kuyaondoa.
What was tormenting us, God is going to remove them.
Kwa hiyo anaturejeshea yale yaliyokuwa yameharibika.
So he's going to restore what was destroyed.
Kwa hiyo mwaka huu unaenda kurudishiwa.
So this year it is going to be Restored.
Sema Amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Kwa sababu limetamkwa tayari, kwa hiyo litatimia kwako.
Because it's been proclaimed. So it will come to pass to you.
Jambo la pili, mwaka ni mwaka wa ushindi.
The second thing is that the year of victory.
Ni mwaka wa ushindi.
That it is the year of victory.
Je, ni kweli nitakuwa na ushindi?
Is it true that I will have victory?
Kuna mambo gani yatasababisha mimi niwe na ushindi?
What things will cause to me that I will see victory in it?
Kitabu cha Obadia mlango wa kwanza mstari wa 17
From Obadiah 1:17.
inasema, bali katika mlima Sayuni,
Say in Mount Zion.
bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka,
Say in Mount Zion. There will be the one who will be saved.
nao utakuwa mtakatifu,
And it will be holy.
na nyumba ya Yakobo
And the house of Jacob,
watamiliki miliki zao.
they will possess their possession.
Kwa hiyo kama kuna ushindi, kuna mambo ambayo mimi natakiwa kuyamiliki.
If there is victory, there are things that I must possess.
Unahitaji kumiliki mashamba,
If you want to possess farms,
unahitaji kumiliki manyumba, unahitaji kumiliki magari, unahitaji kumiliki uchumi.
if you want to possess houses, possess cars, possess your economy.
Sasa kwa sababu Mungu ameamua iwe hivyo,
Because God has allowed it to be so.
kwa hiyo anasema tutamiliki miliki zetu wenyewe,
He said he will possess our inheritance.
kwa sababu Mungu ameshazipanga tayari tumiliki.
Because God has already prepared for us to possess.
Na jambo la tatu ambayo tutaipokea mwaka huu, hasa mwaka huu hapatakuwa na mateso ndani yangu,
And the third promise that we will receive this year. He said this year, there will not be no more suffering in you.
Bwana atayakomesha.
The Lord will end it.
Kwa hiyo kama kumekuwa na magonjwa au mateso ya aina yoyote, Bwana atayakomesha.
So if there is disease in you or any kind of suffering, the Lord will end it.
Katika kitabu cha Nahumu 1:9
In Nahum 1 verse 9.
anasema, mnawaza nini juu ya Bwana?
Say, what do you think about the Lord?
Yeye atakomesha kabisa,
He will end.
mateso hayatainuka mara ya pili.
All the suffering will not appear for the second time.
Umekuwa na mateso ya muda mrefu,
There will be suffering for a long time.
lakini Bwana anasema hayatainuka tena mara ya pili.
But the Lord is saying it will not appear for the second time.
Umepitia kwenye maumivu fulani kwa miaka iliyopita, lakini mwaka huu tazamia ya kwamba yale maumivu uliyoyapata hayatarudi tena kwa mara ya pili.
You went through pain for the last years. But this year, those suffering that you encounter, it will not come back for the second time.
Maana Mungu amekukumbuka, Mungu amekuona, ameona nyumbani kwako, ameona watoto wako, ameona mke wako, ameona wazazi wako.
Because God has remembered you. God has seen you. He has seen your house. He has seen your children. He has seen your wife. He has seen your parents.
Kwa hiyo Mungu anakukumbuka, mateso hayatakuwepo kwako.
So God has remembered you. Suffering no more.
Sema amen.
Say amen.
Haleluya. Naomba tusimame.
Let us stand up.
E Mungu wetu tunakuabudu. E Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wa mbinguni tunakuabudu. Wewe wa uweza tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Wewe tunakuabudu. Tunakuabudu. Wewe tunakuabudu. Baba tunakuabudu. Wewe tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Wewe tunakuabudu. Wewe ndiwe baba yetu. Oh, ndiwe baba yetu.
Baba yetu, oh, ndiwe Baba yetu, ewe ndiwe Baba yetu, ndiwe Baba yetu, ndiwe Baba yetu, oh, ndiwe Baba yetu, wewe ndiwe Mungu wetu, ndiwe Mungu wetu, ndiwe Mungu wetu, ndiwe Mungu wetu. Hebu inua mikono yako,
Lift up your hands.
sema: Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
natamani kuyapokea mambo mazuri.
I desire to receive good things this year.
Mwaka huu uwe ni mwaka wangu.
Let it be my year.
Nisamee uovu wangu,
Forgive my iniquity.
nisamee ile dhambi ya ndani
Forgive my inner sin
ambayo ninashindwa kuitoa.
that I cannot overcome it.
Wewe mkono wako una nguvu.
Your hand is power.
Ile dhambi inayoning'ang'ania,
The sin that
inayonichelewesha
hung on me,
nisiwe na mahusiano mazuri
that I should not have a good relationship
hata na wenzangu.
with my fellow brethren.
Ee Mungu wa mbinguni, niondolee kila udhaifu,
Oh, Heavenly Father, remove all my weakness.
niondolee hali ya hasira,
Remove any kind of anger.
niondolee hali ya kiburi
Remove pride in me.
inanizuia nisisonge mbele.
It hinders me that I should not move forward.
Niondolee kila aina
Remove every kind of bitterness.
ya uchungu, machungu moyoni, machungu moyoni, niondolee e Bwana, nisamehe Bwana, katika jina la Yesu.
Bitterness in me. Bitterness in me. Remove them, O Lord. Forgive me, O Lord. In the name of Jesus.
Tabia zote zisizofaa,
Any bad characters,
tabia ya ulevi, tabia ya uzinzi, tabia ya matusi, tabia ya matusi, kila roho chafu, e Bwana, niondolee katika jina la Yesu.
drunkenness habits, adultery, abusing languages, abusing languages, every foul spirit, oh Lord, remove them in the name of Jesus.
Tulia sasa, inua mikono yako hivyo hivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Be seated. Father, in the name of Jesus Christ,
watu wako wako hapa.
your people are here.
Tunatamani mwaka huu tuyapokee yale tuliyoahidiwa,
We desire this year to receive those what have been promised.
lakini tuna mizigo mioyoni mwetu,
But we do have burdens in our hearts.
lakini wewe unaweza. Sasa tunakukabidhi Mungu wa mbinguni kila madhaifu tulionayo, mimi pamoja na wenzangu, kila roho ya udhaifu inayozuia usiku huu, ewe roho ya hasira,
But I know you are able. We give you, O Heavenly Father, any kind of weakness that we have. I with my brethren, any kind of weakness spirit that hinders this night, any angry spirit,
ewe roho ya kiburi,
any pride spirit,
ewe roho ya hofu, ewe roho ya uchungu,
any fearful spirit, any bitterness spirit,
ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa.
I command you now, in the name of Jesus, release these people. Get out of these people. Get out.
Ewe roho ya hasira, ewe roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu.
The angry spirit, the spirit to be denied, the spirit of denied, depart from the name of Jesus. Depart in the name of Jesus. Depart in the name of Jesus.